Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Sabra.
Sabra Mami the Brand.
Sabra Mami the Brand bwana ameweza kuandika ujumbe mzito kwelikweli, na huu hapa hivi wote ujumbe wake tuseme tu bila kupepesa macho unamlenga Queen Darleen ambaye alikuwa na mtusi, Queen Darleen ambaye aliingia kwenye maisha yake na kuharibu furaha ya ndoa yake,
Yeah. Na maana yake akawa ni mtu wa kulia, akawa ni mtu wa kutia huruma.
akawa ni mtu wa kulia
Unajua sasa hivi Sabra tunakuwa tunasema kwamba ameshakuwa ni mtu wa furaha sana.
mpaka amenenepa wowo kubwa mpaka watu wanasema amevaa vigodoro.
Yaani asi kashaongezeka, ni anafurahi mpaka namba yake anasema kwamba hajawahi kuvaa kigodoro na hakijui. Kwa mume wake anakanusha kwamba mke wangu hajawahi kuvaa kigodoro.
Kigodoro.
Kwa hiyo wenyewe wanasema kigodoro ni nyie ambao mnamtazama, lakini mimi ambaye tunaoga wote, tunalala wote, mimi najua hana kigodoro. Kwa sababu
Kwa maana yake mwanaume wake anajua mke wangu bwana akivua nguo wowowo mzigo upo.
anakuwaje mzigo. Hadi yeye mwenyewe anaita huo mzigo ni OG. Unakumbuka alienda kwa mtu kwa Juma Lokole, anasema ankoli
Anasema huo mzigo ni OG, hajawahi kuvaa kigodoro mke wangu, mpaka watu wakaanza kusema shehe umekuwaje shehe?
ni OG. Hata siku na hala hajui. Kwa siku hizi umeshakuwa hivi. Unasema kwamba toka umekuwa tu umepata mtoto na Sabra umekuwa Mswahili Swahili sikupendi. Sini sema jamani. Sasa kwa mtu asiongee kutetea mke wake. Eti toka tu asivyo inaonekana umeshakuwa mtu wa mitandao, si nini, ulikuwa unatafuta umaarufu, si vitu vimeenda vikarudi. Kwa hiyo hawa watu wanamchukia Mwamba sasa hivi kwa yale anayoyafanya.
Kweli. Sasa Sabra bwana amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba najijua mimi ni kama dhahabu.
Yeye Sabra Mami the Brand ni kama dhahabu.
Anasema najijua mimi ni kama dhahabu, na ili niwe msafi lazima nipitie, au ndo maana nilipitishwa katika daraja la moto ili ning'are, nipendeze machoni mwa watu.
Okay? Ndio maana alipitishwa kwenye moto ili aweze kung'ara.
Kwa alipitia katika shida,
Shida nyingi, kusemwa sana, na baadhi ya watu, kuna watu ambao walikuwa ni team Queen Darleen, walikuwa wanamsupport Queen Darleen, kwa maana yake walikuwa wanamsema si nini nini, unajua sasa hivi paka japokuwa na sasa hivi Uswahili umezidi, watu wanamsema kwamba wewe
kuchekwa sana ya. Queen Darleen anasema alikuta manazi yaliyotumika, mayai biza.
mle ndani mayai sijui kwa maana yake kwa na masuala ya kupasua nazi na kwenda kwa mganga na kumwambia nataka hiki na hiki kitokee kwa mke mwenzangu. Hiyo ndo changamoto kwa wanawake wawili. Yaani hiyo usipoweza kuwa control.
Kasabra kakwa kanalia, mimi mchao.
Mimi mchawi kweli, mimi mchawi. Mungu atawalipia, Mungu atawalipia, mimi mchawi.
Vijola vipo dukani kwangu.
Karibuni vijana, kwa maana yake ndio maana tunasema kwamba huyu mwanamke amecheza na fursa hii kujilizaliza, lakini alikuwa anatangaza biashara yake, anajua kwamba hii ndio nafasi, asivi mjini, unapokiki tumia hiyo kiki yako uliyoipata kuweza kuboost maisha yako.
Kweli.
Kwa hiyo na yeye Sabra hakuweza kucheza mbali, akabidi awe anacheza na fursa ya biashara zake kwamba sasa jamani iko hivi na hivi, lakini sasa tusahau kuja kucheki vijola hapa kwangu.
Kweli. Kweli.
Msisahau kabisa, karibuni na Mungu awabariki.
Kweli. Sasa Sabra anaendelea kwa kusema kwamba unatakiwa uishi kwamba kuna lolote linaweza kutokea, ila pia tuishi kama hakuna kitu kilichotokea. Asante Mungu kwa ukuu wako. Bila ya wewe Sabra, mimi si kitu mbele za watu. Leo tuache roho mbaya na choyo, kwani si mtaji.
Okay.
Anasema tuache roho mbaya pamoja na choyo,
Roho mbaya na choyo. Sababu sio mtaji wala havijengi, roho mbaya haijengi. Kwa hiyo anaambia wale wote ambao mlikuwa mnamsema wenye roho mbaya, ambao mnachukia, mnachuki vitu ambavyo sio havina maana, muache, kwa sababu maisha haya ni mafupi, tupendane.
wenye roho mbaya na choyo. Ila bwana, kupitia hawa watu nimeamini kale kamsema kwamba kulia kupokezana. Unajua Queen Darleen amekuwa kimya.
Yeah. Sasa hivi yupo kimya sana. Yaani sasa hivi hana mambo mengi. Si, yani utafikiri kuna matatizo fulani ambayo limemkuta, ameamua kujitoa kabisa, yani kwenye mambo ya mtandao nini.
Achili.
Asiwe hata kama anapost picha, anapost picha zake tu za mambo ya muziki nini, atampongeza, atapost labda Diamond kafanya hiki na hiki, Diamond kuna. Lakini sasa hivi masuala ya kuongelea maisha yake, si mara ni, si kumpondea mwanamke mwenzake, si vya haya mambo hayafanyi kabisa, ameshatulia. Manake amejifunza, kuna kitu fulani amejifunza, kwa sababu unajua zile kwamba kusema kwamba wale wenye mimba za Rubling, kwa maana yake alikuwa anaamini yule mwanamke hawezi akabeba mimba, sijui kwamba mara si ni nini, alafu mwisho wa siku Mungu alivyo ni wa ajabu, yule ambaye
Kweli. Sijui akasemaje, sijui alisema asemaje, akasema maana unajua huna kiza.
huna kizazi, kwamba ya kwamba si ndo maana, si kwa sababu nini huna kizazi, ndo maana yani maana yake alikuwa anamcheka mwenzake yule hana kizazi, Kwa mtu unajua ukimuita kwamba huna kizazi ni kwamba kile kizazi ashakitoa.
Unakumbuka huo ujumbe huo?
Si ndio hivyo? Au kizazi waga ni kizazi, maana kizazi
Yeah. Huna kizazi maana yake ashakitoa.
ashakitoa kizazi, yaani ukienda ukipima hakipo. Yaani maana yake huyu hapo kuzaa kwake haiwezekaniki. Kwa hadi labda miujiza. Lakini kwamba mtu mgumba, kwa sababu Mungu anasema kwamba kwangu mimi hakuna mgumba, hakuna mtu ambaye asiyeweza kuzaa. Kwangu mimi ni wakati.
Ni wakati tu.
Kwa hiyo ukimwamini Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa ndio maana Queen Darleen amepigwa kama vile imekuwa vile kapigwa butwa fulani hivi, sema da, sasa yote nilikuwa naongea, nilikuwa naandika hivi na hivi, afu ndio imekuwa hivi. Du, Mungu kwa kweli, Mungu anajibu kwa kasi. Halafu kipindi hicho alikuwa anaamini kwamba mume wangu ananipenda mimi. Isiaka wangu ndo sukari yangu peke yangu. Isiaka wangu ndo mume wangu peke yangu, wa kwangu peke yangu. Alafu leo hii tulia tu sasa hivi.
Isiaka na yeye limetulia kule.
Asivi hata hataki mambo mengi, yuko kule kwa Sabra. Sabra Mom the Brand. Kwa hiyo anaona huyu hapa Sabra anafanya biashara kila siku. Unajua pia wanaume wanakuwa wanaangalia sasa huyu hadi atoe wimbo lini, akapiga ka show na show yenyewe mpaka apangiwe kwamba nitakuwa tafuta eneo la kwenda kupiga show.
Nyimbo zenyewe hatoi.
Nyimbo zenyewe hatoi. Alafu mke wangu kila siku vijola vinatembea.
Alafu ameshaonekana sio hata ndugu wa Diamond.
Alafu zinasikia na inavyoona kama asivuelekea haupo.
Kwa maana yake nikipata hata shida Mama Dangote hawezi kunipokea.
Kuna hatari. Kwa maana yake sasa hapo tuangalie mara mbili mbili.
Maana yake kama Mama Dangote hapa na labda tuseme hapatani kidogo tu na Queen Darleen, maana yake si hadi mwanaume wake.
Ya, wote. Sasa kama wewe ni nani kwangu? Kwa sababu nilikuwa na wewe mwanaume Isiaka ni nani kwangu wakati huyu mtu mwenyewe hana chochote kwangu. Umeona? Alafu sipatani naye, kwa lazima naye pia anakuwa amenawa maji, naye anakuwa ameshamuondoa kwenye listi ya watu wake. Umeona? Kwa hiyo
Kwa hiyo unaungana na watu ambao wanasema kwamba Queen Darleen baada ya kusemekana si mwanafamilia wa pale, jamaa akawa amenanili. Au Isiaka naye alikuwa anajua hata before.
Huenda alikuwa anafahamu. Unajua kama ndani mke na mume labda alikuwa anafahamu. Kwa wewe unajua alikuwa anauliza sasa mbona sasa wewe hamna kwa nahisi alikuwa ameshamwambia.
Hamna, ila mastaa waga wana siri.
Unajua kama kweli mwanaume mke wako lazima utamuuliza mbona sasa Mama Dangote ana maisha fresh sana kuliko mzee, kuna nini kwani sasa hapa?
Sasa lazima aulizie eti.
Kwa nini mbona ushirikiano unaonekana Mama Dangote anapewa nguvu sana wakati kakako ana pesa, kwa nini msimshauri kwenda mwenzangu acha tu, kwa nafikiri ni ndugu yangu, yani iko hivi, anampa hata stand yoyote kwamba iko ni 1 2 3, mimi iko hivi na hivi na hivi, inasemekana hivyo, lakini sasa tushagamua kuvunga tu, lakini kwa sababu wenyewe hataki kuyaweka kuyatoa nje, na sisi kama tuvunge na tusiongelea maswala, umeona. Kwa hiyo mimi naamini Isiaka yeye alikuwa anafahamu kabisa, kwa sababu kama yeye ndo mkwe wa pale, afu kwa nini asiulize mbona baba tusimfanyie kile, mwambie basi Diamond tujichange change, tumjenge hata mzee, hata tumleta ndinga moja kali makini sana, hata milioni hata 600. Mwambie Diamond anaweza atoe milioni 550, mimi nitatoa 50. Fresh, umeona. Kwa hiyo manake, lakini si unaona sasa walikuwa umbali ulikuwepo, lazima alikuwa anafahamu chochote.
Kweli. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.